Alipokuja huyu binti, mabishano yakazidi kuwa makali sana. Ndipo Rastamani mkubwa akanyanyua shoka ili ampasue ubongo. Kimiujiza tu akazuia mchongo, gandisha mikono yao ipasavyo. Maumivu ni makali mno, wasijue ni nini cha kufanya. Ilibidi watii kumfungulia mzee baba. Binti mdogo akamjuza kuwa hili ni onyo la mwisho tu, inabidi aache kuua watu ovyo, bila hivyo atakachokuja kukutana nacho atajuta. Kisha wakaondoka zao. Haka kabinti ni kanani na kametoa wapi huu ujasiri wa kuweza kujibizana na watu wazito? Na huyu naye ni nani na kwa nini auue watu ovyo? Hem, tuanzeni mwanzoni kabisa ili tuweze kuwajua zaidi. Kwenye hii himaya ya mganga Agaba kuna binti anafanyiwa zindiko. Huyu binti anaitwa EZEKUDENE. Roho ya kisasi na malipizi inamsumbua binti huyu, hivyo basi amekuja kwa mganga Agaba ili atengenezwe mwili wake usiweze kushika maumivu wala kuharibiwa kwa namna yeyote ile, hata kama atapigwa na kitu kizito. Kweli bana, baada ya tambiko kwenda unyama, Agaba akajaribu kumkata na panga, ila hamna kitu chochote kile kilichotokea. Akajaribu tena kumpiga risasi, yuko fiti karikiti. Zikaja na nafsi za wakurungwa zikamjuza kuwa hatoangushwa na mtu yeyote yule, daima na milele atakuwa hivyo hivyo. Akapewa na shoka kwa ajili ya kukata viungo vya adui zake. Adui zake ni akina nani? Maana inaonekana wanaenda kukiona cha moto. Twende tu pamoja tutawajua. Haya bana, tuje upande huu wa pili. Huyu hapa ni mfalme, mfalme ambaye ni mkatili, mnyanyasaji. Kiufupi ni mtu anayewaonea sana wananchi wake. Hapa kawaita hawa wanafamilia, anawachamba kwelikweli. Anawasema mno kuwa hawana hata mtoto na wamekaa zaidi ya miaka mingi sana. Shida haieleweki ni mwanaume au mwanamke. Hapa anamshauri mwanaume kuwa amtafute mwanamke mwingine ili akajaribu kutesti aone huenda ni lijali au sio lijali. Maana huenda huyu mwanamke anayeishi naye anakula tu ugali wa bure. Hili la mwanamke huenda ni litasa au ligumba. Da, huyu mfalme ana maneno machafu sana, yakawa yanazidi kumuumiza sana huyu mwanamke. Alijisikia vibaya sana isee. Mfalme inabidi awe ni mtu ambaye anawafariji watu wake, ila imekuwa tofauti kwa huyu bwana mkubwa. Yeye anawaponda na kuwasema vibaya. Mfalme akakazia kuwa na lile shamba ambalo wanalomiliki walilotegemea inabidi wasifike tena, wasikanyage, maana hiyo sio mali yao, sio mali yao kuanzia hivi sasa. Alijaribu kujitetea huyu kidume, ila hakuambulia chochote kile. Hilo shamba limeshakuwa mali ya mfalme. Kwa kuwa wao hawana mtoto, hawana mtu wa kurithi hizo mali, wakatimuliwa watoke pale kama mbwa koko. Mfalme huyu akimtaka mwanamke yeyote yule lazima ampate, haijalishi ni mke wa mtu au la. Hapa kuna mjuba amekuwa mbishi sana, hataki kumruhusu mkewe aende akaenjoy na mfalme. Akawa anafoka sana, akimuita mfalme ni mpumbavu, mzinifu mkubwa. Hapo ndipo akaijaza hasira ya ndugu mfalme. Mfalme akamchomeka na ile stafu ya uongozi. Mjuba akafa pale pale. Mkewe akawa analia sana, analia kwa kumpoteza mume wake. Mwamba akamwamuru binti apelekwe chumbani kwake na akajiandae maalum tu kwa ajili ya kubakwa. Noma sana hii. Huyu jamaa ni mzandiki na ni gaidi kweli kweli. Wazee wanamsujudia tu, hakuna cha kumshauri huyu bwana mkubwa. Hasa leo anakuja hivi, anakutana na ugeni, wazee wamekaa kinyonge, akawa haelewi kinachoendelea. Pembeni mwamba EZEKUDENE akawa anapiga fegi tu. Mfalme akawa anafoka kweli kweli, ndipo akageuka shoka begani, akamjuza kuwa inabidi afanye mchakato wa haraka sana, ajiuzuru, aondoke kwenye madaraka, kisha amwachie yeye uongozi, pia ahame kabisa kwenye huu mji, aondoke. Baada ya hapo wakageuka zao ili waondoke. Mwamba akajifanya mshapukuwai, akacheki pisto chapu ili amtandike risasi. Alipiga risasi nyingi sana, risasi zisizokuwa na idadi, ila hakutoboa kumwangamiza EZEKUDENE. Hapo ndipo alikojichanganya ise. Ameshika mkia wa simba, hofu ikamjaa, akaanza kutetemeka ise. Kifuatacho ni kumdhalilisha mitaani kabla ya kumuua.
Funga kamba, mateso mengi juu yake. Mwamba yuko hoi tu. Wazee wa ushauri kwenye ufalme wakawa wanashuhudia lile tukio live kabisa, namna mfalme anavyopitia mateso makali mno. Huyu mfalme alimkoseaga kitu gani EZEKUDENE mpaka ajikute anateseka kiasi hiki? Hey! Kama hujasubscribe channel hii, naomba unisuport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Haya bana, mateso moja kwa moja mpaka msituni. Hapa tunakumbushwa tukio la ajabu lililofanywa na mfalme kwenye familia ya akina EZEKUDENE. Aliwapola shamba lao aisee walilolitegemea. Baba yake na EZEKUDENE alijifanya mbishi sana na hataki kuachia hiyo ardhi. Wakati huo EZEKUDENE alikuwa anashuhudia ugomvi wao mzima. Kwa kuwa alikuwa anabishana sana na mfalme, alitekwa yeye pamoja na mkewe. Walifungwa kamba kwa pamoja kwenye ile ile ardhi yao kikatili mno. Mume alinyongwa mpaka kifo chake. Akafata mkewe naye pia alinyongwa sana mpaka pale umauti ulivyomkumba. EZEKUDENE alilia sana. Hapo ndipo nafsi ya kisasi ilijijenga ndani yake. Kwa hiyo leo amemkamata mbaya wake, lazima isome namba. Hakuwa na stori nyingi sana. EZEKUDENE mtaalamu wa shoka alikikata kile kichwa cha mfalme, kata sana ise. Akakichukua shika mkononi. Kuna mkuu wa kimila aliliona hilo tukio, aliona unyama wote uliofanyika, alijua tu kabisa ufalme umeshaingiliwa. Alipata hasira kinoma ise. EZEKUDENE kikatili mno, anaondoka na kile kichwa ili akawaonyeshe watu kuwa mfalme ameshaaga dunia. Moto moto, wazee wamefungasha vitambi vyao kupeleka umbea kwa watu kwamba sasa hivi upande wa ikulu kumechacha, kumewaka moto, mfalme kafa, kuna mwamba mwingine Mgaratia kaingia kwenye madaraka. Aisee, hizi taarifa zilimshangaza kila mtu aliyezisikia. Huyu mtoto kuna utabiri ukamjia, inabidi akaikamilishe kazi, maana yeye pekee ndo mwenye uwezo wa kuzuia uovu. Akawa anamjuza baba yake, ila baba yake akawa haamini juu ya hilo. Kwani huyu mtoto ni nani? Na utabiri huo umetoka wapi? Yaani anafanya haya yote kwa mamlaka ya nani? Twende tu pamoja, tutamjua vizuri naye. Kuna huyu jamaa anaitwa Onanyamelife, ila ngoja tu tumuite Blaza K. Hapa kapewa oda ya kupeleka mzigo kwa mteja. Baada ya kupokea simu, akaambiwa kuwa niharakishie chakula bana, nina njaa mno huku. Yakawa makosa makubwa sana kujua kuwa amekibeba chakula. Blaza K akasema kuwa yani hapa nilipo nina njaa, halafu nimpelekee mtu chakula? Aisee, labda niwe chizi. Haki ya nani tena? Labda niwe nimerogwa, labda niwe kichaa, siwezi nikafanya huo upuuzi. Kweli bana, akatafuta location ya upoaji, akaanza kukifinya kile chakula cha mteja ipasavyo. Bosi akapiga simu tena, msusi haufiki tu. Akapokea, mkuu, kiongozi, tajiri, nadhani unanisikia kabisa nalia, nadhani unaliona chozi langu. Yaani nimekaa bwana, majambazi wamenipiga kweli kweli, yaani wamenitufua tufua tumbo langu, yaani lengo lao waondoke tu na chakula. Wamefanikiwa, wameondoka na chakula, wameiba chakula, sijui walikuwa wana njaa ya miaka mingapi huko. Basi bana, bosi naye alikuwa sio mloo sana, akamuelewa. Mwamba aliendelea tu kukandamiza kile chakula, alifurahi sana ese. Hawa wazee wakakubaliana waende kwa EZEKUDENE ili wakajaribu kumwelekeza namna ya kuwa kiongozi bora, kiongozi mzuri inatakiwa aweje aweje. Hawa walipoona ndinge inakuja, wawili wakachanja mbuga mzee, wakasepa mazima. Huyu hapa kaganda anatetemeka, hofu, ubaridi umemkamata. Wakamkamata pale na kumleta kwa EZEKUDENE. Akaulizwa anataka nini? Hofu huyu mzee akajikuta anatoa chochote kitu. Aisee, akakimbia kama hana akili timamu. Kwa huu utawala wa EZEKUDENE, wapo walioupinga, waliopiga vita kuwa ni utawala ambao haufai, ni utawala wa kikatili mtupu. Ila wapo walioupenda Hasa hawa kwa kuwa kiongozi aliopita aliwatenda mabaya. Kwa hiyo kupitia EZEKUDENE wanaona wamepata mwokozi. Walifurahi sana ise. Cheza sana ise. Sasa huyu bwana Blaza K huwaga ana rafiki yake bana, anaitwa Linda. Ila huwaga linamuita Linda baby. Ndo mpishi anamiliki kamgahawa kake bana. Ndo huwaga anampaga Blaza K baadhi ya madili ya delivery kupeleka chakula kwa wateja. Kwa na akitokaga hapo ndo huwaga anamzingatiaga na kula bana. Sasa alipewa ishu ya kubeba mazaga kwenye toroli. Anaona uvivu sana, anataka alipwe pesa yake, kachoka mno. Alafu kwanza unajua nina njaa, nipe kwanza hela yangu, alafu tena ndo niendelee. Alipopewa tu akaamua ageuke ili asepe. Linda ilibidi abebe tu mwenyewe, maana hili jamaa lishakuwa furushi tayari. Wakati anarudi Blaza K, njiani akakutana na msafara wa EZEKUDENE. Michongo ya uchawa ilibidi ihusike pale ili apate hela hata ya kodi mzee. Shobo zilipozidi, mlinzi ilibidi aingilie kati. EZEKUDENE akaamuru aachwe tu. Mchizi sifa alizimimina nyingi sana pale, kuwa kiongozi wa chama na serikali, akifa haozi, akioza hanuki, tajiri, bosi Dangote. Akatoa kibunda bana. Shangwe ni nyingi sana. Kitambi nje nje mzee sio poa. Ndugu Mwijaku kashaokota tayari. Mwamba akaja na kibunda mpaka kwa Linda, ila hataki kulipa kwa ajili ya msosi, anataka apewe chakula bure. Linda akachukia sana, akamtimua atoke zake pale, mpuzi mkubwa. Yaani kazi yake ni uvivu uvivu tu. Halafu kwenye msosi ndo anakuwa namba moja. Leo hapati kitu aisee. Mpuzi sana huyu. Baada ya muda, Linda akaja kwa EZEKUDENE. Anaomba kazi ya kuwa mpishi. Mpishi wa hapa ndani kwenye ufalme. Maana swala la kupika mtaani kwao siku hizi hakuna wateja kabisa. Basi bana, kwa kuwa EZEKUDENE naye alikuwa na shida na mpishi, Linda akala shavu la kumpikia EZEKUDENE. Mida fulani hivi, huyu binti mdogo aitwaye Oredo alimsumbua sana baba yake waje kijijini, maana huku ndiko utabiri wake utakapokwenda kutimia. Wameshafika kijijini, hapo inabidi kazi ianze. Blaza K alipata dili la kufagia nje ya geti. Hapo atapata mshahara mnono mix marupurupu. Mara akaja Linda, naye si ni mpishi wa humu ndani, ametoka kununua mazaga. Sasa hivi inabidi akakorofisha isee. Akazama ndani. Huyu jamaa alijiuliza sana isee, Linda yani imekuwaje kuwaje mpaka anakula shavu la kuwa mpishi humu ndani? Ilibidi apotezee potezee pale, kisha aendelee zake na shughuli ya kupiga fagio. Baada ya msosi kukamilika, akamwekea bosi wake, ila huyu bosi ni mchawi aisee. Akajua hiki chakula kimewekewa sumu. Linda akawa anagoma kuwa hajaweka sumu. Akaambiwa kuwa akae, kaa chini hapo ili ale mwenyewe iko chakula. Akaanza kudai kuwa yeye kashiba, hana njaa. Akaambiwa kuwa ale angalau hata kijiko kimoja tu. Akakamatwa, akaulizwa ametumwa na nani kufanya hayo yote, yaani anafanya hayo yote kwa mamlaka ya nani? Alipoona shoka ipo kwa ajili yake, akamtaja mwamba mkuu yule wa kimila ndiye aliyemtuma. Haise hakuwa na bahati njema, akakatwa kichwa chake. Wakati huo hayo mambo yote yanaendelea, aliyemtuma alikuwa anajionea unyama wote anaofanyiwa kibaraka wake. Akaona hii ngoma ni ngumu, kumzuia EZEKUDENE sio kazi rahisi hata kidogo. Maono yanamtesa sana huyu binti. Akajua kuna mtu kauawa na EZEKUDENE. Roho isiyokuwa ya kawaida ikamvaa huyu binti, ikawa inamuongoza ili aende moja kwa moja mpaka kwa EZEKUDENE akamchane ukweli, aache michongo ya kuua watu. Akakutana na Blaza K, mwamba anamjua sana, akamwambia kuwa mke wako ndo kiongozi wa hapa, anaua watu huyo, anaua watu sio poa. Hasa jamaa anashangaa, maana yeye mkewe waga anaitwa Nkiruka na sio EZEKUDENE. Kakaomba kapelekwe huko aliko EZEKUDENE. Blaza K chawa mkubwa akakubali bana. Alipofika pale gonga sana geti, maana kawaleta wageni. Walipoingia ndani alitaka amkumbatie mwanae. Kumbe Oredo ni mwanae bana.
Kakagoma, akataki aendelee na mauaji ya watu. Sasa iko hivi, EZEKUDENE aliwatoroka wanafamilia wake mjini. Yeye akaja huku kijijini kuja kulipiza kisasi na kufanya mitikasi yake. Kuna maneno Oledo aliyatamka ambayo yalihusiana moja kwa moja na maneno aliyotamkiwa na zile roho za wakurungwa zilizomtengeneza kuwa utawala wake utaangushwa na uzao wake yeye mwenyewe. Hii ilimfanya akose raha, akajikuta yupo kwenye mawazo mazito sana juu ya hili swala. Sasa wakati wanatoka getini, huyu Mr. Chawa alikuwa anataka aokote hata kidogo aise, maana akawatoa mbali huko mpaka akawaleta hapa, wakampotezea wakaondoka. Alilaumu sana aise kufanya uchawa usiokuwa na maokoto. Leo kajichanganya sana kupokea watu makapuku, alijutia mno. Hawapa wanafurahia kinoma, wanapata pesa nyingi sana kutoka kwa EZEKUDENE kwa kumsifia tu na kutangaza kuwa anafaa sana. Wakawa wanafanya kuwalingishia wenzao ambao hawaamini katika uongozi wa EZEKUDENE, ni vichambo tu vingi, na kuondoka zao pale. Sasa huyu jamaa leo kaja kufagia. Ametumia muda mwingi sana kumsikilizia kama atamuona Linda, yule binti mpishi, ila ikawa ngumu sana. Kila siku akija hapati bahati ya kuonana naye. Amemmisi kinoma ese. Ni mtu ambaye walikuwa wana ukaribu naye sana sana. Akapotezea pale ili aendelee na kazi. Yule Linda ni mpwa wa huyu mama. Naye pia anampa taarifa rafiki yake kuwa Linda kapotea, haonekani. Yapata wiki 2 sasa. Hayupo dukani, hayupo nyumbani, hata mtaani hayupo. Ila kuna za chinchini zinasemekana kuwa alienda kufanya kazi kwa EZEKUDENE. Ila cha ajabu hata sokoni kwenyewe haonekani kununua vitu, yani hakuna taswira yake. Besti yake akampa moyo kwa kumjuza kuwa atarudi tu, maana yeye sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Huenda labda EZEKUDENE kampeleka mjini huko, kaenda kula bata, ila lazima tu atarudi. Kwa hiyo inabidi aondoe hofu, aitoe hiyo roho ya hofu. Alipotua kwa mganga wake Agaba kuulizia juu ya vile vitisho alivyopewa na mtoto wake, yule mkuu wa wachawi akamjuza kuwa inabidi afanye mchakato wa kumwangamiza mapema sana yule mtoto kabla ya mtoto kumwangamiza mzazi. Akaja moja kwa moja mpaka kwa mume wake, anamtaka mtoto. Mzee alileta ubishi sana, ilibidi afungwe ale mateso mpaka aseme. Kwa kuwa anaifahamu nia ya mke wake kuwa ni ovu na ni mbovu kweli kweli, ilibidi akaze kuwa hajui mwanaye alipo. Huku Oledo akapata maono tena kuwa baba yake yupo hatarini sana. Akakutana na yule Blaza K, kibonge matufunyungu, haelewi chochote, anakula tu ovyo. Akaamua amfuatilia nako kwenda. Akafika mpaka eneo la tukio, akaanza kufoka foka sana kuwa baba yake inabidi aachiwe. Aliponyenyua shoka ikagandishwa pale, ya bodyguard naye ikagandishwa, ilibidi wamfungue chapu sana kwa haraka. Akasema kuwa hili ni onyo tu la mwisho, aache kuua watu ovyo, bila hivyo atakuja kuisoma namba. Kisha wakaondoka. Hapo ndo anakaa sawa. Hasira zilimjaa aisee. Huyu alifurahi sana maana ukombozi umepatikana. Akaja moja kwa moja, haamini alichokisikia huko mitaani. Akaanza kumpa mwenzie umbea kuwa Linda mwili wake umeokotwa, umekatwa kichwa, umekatwa na EZEKUDENE. Mtu pekee walikuwaga wanamshabikia na kumsifia kwa kumtangazia sifa njema, leo hii ameleta majanga kwa ndugu yao, amekikata kichwa cha Linda, mpwa wa huyu mama. Akaja moja kwa moja mpaka kwa mume wake na kuanza kumjuza kuwa EZEKUDENE amehusika na kifo cha Linda, yule mpwa wao. Mzee akadata, akahisi kuchacha, akatoka nduki kwenda kwa EZEKUDENE akiwa akashika panga mkononi, hasira kifuani, mke analia tu pale pembeni. Mlinzi alivyotoka akamshauri jambo kuwa leo bosi wake hayupo sawa kiakili, yaani amevurugwa na mambo mengi sana, ukizingatia na kale katoto kalivyomchanganya ndo haelewi kabisa. Kwa hiyo akamfosi sana mwamba aondoke zake. Mwamba akazidi kufosi tu waonane hivyo hivyo, waonane na huyo EZEKUDENE. Kweli bana, punde si punde EZEKUDENE huyo hapa akatokea, akaendelea kupiga kelele kweli kweli.
kama yeye ndo baba mwenye hii nyumba. Wakamuinamisha wenzao tu pale kibla, akapasuliwa ubongo. Mke akiwa anashuhudia huo unyama, kisha akazama ndani aisee. Vilio vimeongezeka. Alianza kumlilia mume wake tena. Alilia sana aisee. Wale wapinzani wao wanacheka tu, maana waliokuwaga wanamshabikia sana. Tizama sasa amewaliza wao wenyewe. Besti yake ndoa pekee kumfariji tu, hakuna mwingine. Baada ya muda taarifa zilimkuta na Brother K aliumia sana. Kifo cha Linda kimemsononesha sana ndani ya moyo wake. Ona sasa, sasa hivi anashindia soda pamoja na mkate. Laiti angekuwepo Linda, angepatiwa hata sahani kidogo, sahani ya chakula chenye mlo kamili. Akajikuta anamchukia sana EZEKUDENE, licha ya kuwa huaga anampaga vimaokoto kidogo kwa ajili ya kazi zile ndogo ndogo ambazo huaga anamsaidia. Leo walivyomkamata Oredo, wakaja naye msituni kabisa ili wapate kumzika mzima mzima, biashara yake iishe kabisa. Kweli bana, kazi ikapigwa ipasavyo. Sasa kwa muda huu akiwa ametulia kwenye kiti chake cha utawala, hana hofu na kitu chochote kile. Ghafla kakatokea pale, kakaanza kumwambia kuwa kenyewe hakawezi kufa kizembe, maana kalishatabiriwa ndo atakayekuja kuangusha huu utawala mbovu. Alipomtumia kimbola akajifanya mjanja akatoweka. Basi bana, akaona aje pale atamke baadhi ya maneno ya kimiujiza tu yatakayomfanya asionekane mazima, iwe inasikika tu sauti yake. Kisha kakaondoka zake. Bodyguard alivyotua akawa haelewi kabisa bosi wake kaelekea wapi. Akaanza kusikia sauti tu kuwa apaki hizo pesa kwanza. Wakati anaweka sawa, mara mwamba akaja afanye usafi, maana maokoto mtaani ni ngumu sana kuyapata. Si unajua tena michongo ya bosi hanuniwi. Kwa hiyo mwamba akarudi tena, ila alishtuka sana kusikia sauti ya EZEKUDENE tu peke yake. Mwamba halisia haonekani, kashapotezwa. Akatoka nduke see kwenda kutangaza huko mitaani kwa kitu alichokiona. Kwanza kabisa akaja kumjuza huyu mzee Kitambi, ila yeye hakuamini kabisa anachoambiwa. Akawakusanya wazee washauri wa mfalme kuwa EZEKUDENE kapotezwa, sasa hivi inasikika tu sauti, ila wakawa hawaamini kabisa. Mpaka pale alipokuja Oredo, yule binti mdogo mwenye uwezo mwingi, akalithibitisha hilo swala na akamchagua Blaza K awe chawa wake rasmi. Basi bana, wote waliotegemea kuwa wanaweza wakamrudisha ili aweze kuonekana tena, ikawa ni tofauti kabisa. Wakadai kuwa hawezi wakafanya hilo jambo. Wakamshauri kuwa amuite yule yule alomfanyia hicho kitendo, ndo mwenye uwezo wa kumnasua, ambaye mtu huyo alompiga ni mwanaye. Leo Oredo kampa Blaza K silaha ya kujilinda pindi avamiwapo na watu wabaya, inabidi awage anawaonesha. Likakichukua mwenyewe akasepa. Baada ya muda kidogo, Oredo pamoja na chawa wake wakaingia kwenye huu ufalme. Ilibidi Oredo afanye yake pale ili ndugu EZEKUDENE apate kuonekana tena. Kweli bana, akaonekana, ila amelegea kinoma. Akaanza kuomba pale apatiwe maji, ila lengo kuu inabidi aachane na mambo ya uongozi, waende zao mjini wakatulie. Ila huyu mama alikuwa na lengo tofauti. Ishara kwa bodyguard wakamzimisha Oredo pale na madawa, yeye akakaa sawa. Vita ikalipuka tena kwa mara nyingine. Unajua mabonge uwaga wana mikwala sana ise. Alipotaka akamzimishe na yule bonge, likamnyoshea ile fimbo. Mwamba akaanguka chini akafa pale pale. Likainyoosha ile fimbo kwa EZEKUDENE, naye pia chini akafa pale pale. Haliamini kama limeweza kuua, likamuwahi pale mkuu wake ili mradi tu ampeleke hospitali akapate kutibiwa, maana hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Alizimishwa na madawa ise. Baada ya muda bana, walipata kumzika EZEKUDENE, maana ni mama yao ise. Waliongea mambo mengi sana huku wakiendelea kumuishi azidi kupumzika kwa amani. Akaja na mkuu wa kimila akampongeza sana huyu binti kwa kazi nzuri aliyoifanya. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa movie inayoitwa EZEKUDENE. Maana yake msababisha majanga, mleta maafa, mkatili. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi?
Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,